Wanaoimba.
Wasanii wanaoimba. Kwa wasanii wanaoimba wengi wako timamu. Ila kwa comedian, mimi nakupeni true kabisa. Comedian wengi hawana akili kweli. Sababu juzi juzi as a boy watu wa location amemputa simu Madam Pink, yani tukashika simu hivi kamkuta pui imedondoka chini. Ambaye vipi ipasuke tu nitakununua nyingine. Katika hali ya kawaida mtu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu. Sisi tunaona wanachekesha, lakini wengine kweli hawako timamu.
Ndio wako timamu.
Steve ndo kabisa.
Steve Mweusi.
Steve Mweusi. Alafu Makizube, kuna mwanangu ndo Makizube. Ananiambia, mimi bosi wangu Steve, na bosi wako Steve, yani unaishi vipi na Steve?
Steve anakuwaje bosi wako?
Yaani ukiweza kuishi na Steve unaishi hata na kenge. Mimi nakwambia, yani Steve hayuko sawa. Yani katika comedian sasa ambao anatakiwa uwe nao makini ni ule Steve. Yani wengine wote sio kina Ndalo, Saidi, kuna muda anakuwa sawa, kuna muda kama mbuzi mchanga, ila yule Steve ni mchizi kabisa.
Ukiweza kuishi naye unaishi hata na kenge.
Hata na kenge. Steve hayuko sawa. Mimi nakwambia siongei kuchekesha, siongei ili kutrendi. Kwa yote atakapata bahati kukaa na Steve atakuja kunihadisia. Steve hayuko sawa kichwani. Steve
Kwa wasanii wanaoimba wako timamu wote.
wanaimba wote wote. Wote wako timamu. Ila kwa comedian kaka Steve hamna kitu. Namng'ang'ania Steve sababu nimeona matukio yake.
So mwisho wa siku anasema Dula unapata hela nyingi sana bwana. Ndoa bwana, kama wasanii wenzako ambao wanaoa vipi?
Jamani, nimeoa mara mbili.
Maisha ushayapatia.
Nimeoa mara mbili basi nao waoe hata mara moja moja basi.
Tokea uache ni muda.
Basi wasioe, watoe hata barua tu. Yaani wao hawajafanya lolote, mimi ndo nioege tu, ni wa inspire tu, haiwezekani.
Sasa hivi umeamua utulie kwanza uangalie.
Kutulia.